So stepping on refresh number 1, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mboto, ambapo kupitia refresh leo tumezungumza naye vitu tofauti tofauti. Ukimzungumzia Mboto ni miongoni mwa wasanii ambao they're really doing good kwenye upande wa filamu, masuala ya comedy. You know, he is funny, anachekesha vitu, filamu zake ukitazama. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa, ana kampuni yake inayo deal of course na upande wa filamu, na leo ametueleza kwamba japo wanasemaga elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini for him imekuwa tofauti. Ni msanii ambaye hana elimu, hajasoma, lakini anatueleza kwamba ingawa hajasoma ila ameishia kuajiri watu ambao wamesoma.
Mimi nimeisha form 4.
Form 4 ukazungusha zero pale.
Mimi nina 4. Yaani nilikuwa nakaribia 0 na nilikuwa nafikiri kwanza 4 yenyewe nilikuwa yani kama imecheza hivi.
4 ya 4.
Yaani yenyewe kwanza nashangaa hata kufika 4. Ilikuwa inatakiwa ibaki kwenye 0.000. Inadondokea chini huko 0.
Sio kesi, lakini sasa hivi ndo unaendesha vijiji.
Nina watu ambao kidogo wakikaa, bwana bosi vipi, bwana mambo vipi. Yaani kuna watu ambao na tuna nani hivyo. Sababu mimi Mwenyezi Mungu inawezekana anatakiwa kuleta riziki kwako wewe kupitia mimi. Inawezekana wewe umesoma chuoni lakini ulichokisomea huwezi kupata kazi serikalini, huwezi kupata kazi wapi. Lakini kupitia wewe, kupitia mimi, wewe unakuja kufanya kazi na mimi. Na tunakaa sote pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo elimu yangu mimi hainifanyi nikanyongea, bali elimu yangu mimi imenifanya nikaajili watu wakakaa pale. Mwenye taaluma ya kamera atakaa pale, mwenye taaluma aliyesomea. Sio tu mtoto wa mjomba wangu nimweke pale, hapana. Mwenye elimu na kitu fulani atafanya.
Lakini ukizungumzia kwenye tasnia ya comedy, unazungumzia comedians tofauti tofauti, na kadri siku zinavyozidi kuendelea, of course kuna vipaji vipya vinazidi kuwepo, kutokea, kuvumbuliwa. Na kwa sasa hivi inavyoonekana, mtu ambaye anawakimbiza ndugu zetu kwenye upande wa uchekeshaji, makomedi, mafilamu ya kuchekesha ni pamoja na Mkojani. Mkojani is doing so good, mtaani watu wanamkubali, ana fan base ya kutosha, kazi zake zinaenda, na inavyoonekana huyu jamaa bwana is really taking over, na kuna namna kama anawapita ndugu zetu.
Ameweza kubadilika. Unajua kuna sehemu ukishaona nikipika vitumbua hivi, mbona watu hivi hawavili, nitengeneze aina gani ya vitumbua? Ukiwaza njia nyingine ukawaza, basi inawezekana ukafanya kilicho kizuri zaidi. Kwa hiyo tofauti wake Mkojani ni kutuletea kazi ambayo mwanzo alikuwa anaigiza kawaida tu, lakini sasa amekuja kucheza kama Mpemba. Tunamtambua kama Mpemba Mkojani. Kwa hiyo hii inapelekea kuonyesha kwamba hata yeye alikaa akafikiria akaona huku nakokwenda siko, huku ni sahihi. Na kweli alipopiga tu kajaribu, mambo yanakwenda. Kwa hiyo nampongeza sana Mkojani. Yeah.
Hizi ni zama zake.
Ni zama zake, yani anastahili kupata heshima anayoipata. Anatakiwa tu aifanyie kazi hii heshima aliyoipata sasa hivi na aweze kubaki kwenye hiyo status yake. Yeah.
Kama tunaandaa jukwaa la comedian, tunataka tutoe tuzo, tuipeleke tu kwake direct.
Ana haki ya kupata tuzo. Ana haki kwa sababu ukifuata malejendari wapo malejendari, lakini ukifuata wasanii ambao pia wameweza kuonyesha mabadiliko ya kitu fulani, yeye Mkojani ana haki ya kupata tuzo. Anastahili, na kama ikiwezekana nipewe mwenyewe nimkabidhi. Bwana hii hapa. Nitafurahi pia.
Huenda watoto wanakusikia hapo ni kama wakuelewi hivyo, wanaona huyu mjomba mbona kama anammegea mjomba mwenzake juu kwa juu. Kuna vijana akina Dulavani, akina nani, hawakuelewi, wanaona mbona kama mkate unaupeleka kwa Mkojani wote.
No, ni kwa sababu kwanza hii ni riziki. Ukikubali tu kwenye riziki, basi unaweza ukatambua kabisa kwamba Mkojani hii riziki yake imefika. Dullvani anafanya vizuri sana. Mdogo wangu namuheshimu sana kwenye hilo. Lakini hukuniambia nitaje watu 10, uliniambia nitaje mtu mmoja. Ungeniambia 10 hadi 20, ningechomoa mmoja mmoja ningeweka. Lakini kwa sababu umeniambia mmoja, naomba jicho langu tu pale inanibidi nifanyie ana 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 do kachani kapasto ba inadondokea kwa Mkojani. Wengine wapo, sio kwamba hawajui, kina Dullvani wanaweza kuigiza, wanachekesha vizuri sana, lakini siwezi kuwataja kwa sababu nimeambiwa umenipa limit. Kwa hiyo hata wao wasiogope kwamba labda mchuzi unaenda kwa mtu mmoja.
Hapana, haya ni maongezi yangu tu. Mimi nasema hivi lakini haimaanishi kwamba ndio kweli. Inawezekana mimi nikaongea hivi lakini siku zikitakiwa kutolewa tuzo anaweza akachaguliwa Rayvanny au akachaguliwa mkali wenu, akachaguliwa nani, mtu yoyote yule.
Refresh.